Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Ndiyo, ndiyo. Tazama, na atasimamishwa mwanamke mmoja. Huyo mwanamke ambaye ni bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Imanueli. Huyo aliyekuwa anatabiri ni nabii Isaya. Nabii Isaya ni moja kati ya manabii wakubwa ambao wako katika Biblia. Ni manabii ambao walitabiri habari kubwa kubwa. Moja ya nabii ambayo Isaya alitabiri ni habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo aliye hai. Wakati nabii Isaya anatabiri, anaona katika ulimwengu wa roho, anaangalia miaka ijayo, anasema kuna bikira mmoja atachukua mimba na huyo atazaa mwana. Huyo mwana ni mwana wa kiume, huyo mwana ataitwa Imanueli. Nitakwambia maana ya Imanueli manake nini? Yesu anatabiriwa kwanza kuzaliwa na bikira, manake Yesu atazaliwa kwa reproduction, manake hajazaliwa kwa reproduction. Tunaposema kwa habari ya reproduction, manake ni uhusiano uliofanyika kati ya mwanaume na mwanamke, zikatengezeka kutanishwa mbegu, akikapatikana kiumbe kwenye tumbo la mwanadamu, hapo akapatikana mwanadamu mwingine. Lakini anavyotabiriwa Yesu, tunaambiwa ya kwamba bikira atachukua mimba, na hiyo mimba si kwa sababu ya mwanaume, lakini hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuzaliwa kwa Yesu, alizaliwa kwa incarnation, alizaliwa kwa incarnation, wala sio reproduction. Hakuna mbegu ya mwanaume iliyohusika kwenye mimba ya Mariam. Hata wale wa dini ya pili, wale wa upande wa Ishmaeli wanasema kabisa ya kwamba Kristo Yesu anaitwa Isa bin Mariam, sio Isa bin Yosefu, ni Isa bin Mariam. Manake hakuna mbegu ya mwanaume iliyohusika kwenye uzao wa Yesu, bali ni Roho Bwana aliingia kwenye tumbo la mwanamke mmoja wa pale Nazareti. Alikuwa alipokuwa amekaa ni mwanamke aliyejitunza, Roho malaika akamsemesha ya kwamba atapata mtoto, na huyo mtoto ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Manake Roho ataingia ndani, ataanza kujiumba, atakaa kwa miezi 9, alafu atatoka nje akiwa Mungu kamili. Ukiuliza maswali mengi ya kwamba inawezekanaje, mimi ninakujibu jibu moja tu ya kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo usijiulize iliwezekanaje mimba ikapatikana pasipo mwanaume. Kwa Mungu yote yanawezekana. Pamoja na hayo, kuna watu watauliza imewezekanaje umepata mtoto wakati ulikuwa tasa? Utawajibu jibu moja tu ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, kwa sababu yeye anaweza kuumba watoto kwenye tumbo ambalo limekosa watoto. Na kawaida iko hivi, ukiona una shida kwenye uzao wako, unakatwa shanga mimba zinatoka toka, unashangaa umekuwa tasa, hauna uwezo, wanakuambia homoni zako hazijabalance, unaambiwa vitu vya namna hiyo. Ukiona namna hiyo, ujue tumbo lako limebeba watu wakubwa. Ninakupa mifano ya watu wachache. Tukiangalia kwenye Biblia tunamuona Sara alikuwa na uwezo wa kubeba mimba, lakini ndani yake aliyabeba mataifa. Ila Bwana alipomtokea akazaliwa Isaka. Baada ya Isaka akatokea Yakobo. Ndani ya Yakobo yalikuwepo makabila 12, hayo makabila ambayo yako mpaka leo, makabila yaliyoko kwenye taifa la Israeli. Ndani ya hayo makabila anakuja kuzaliwa mwanaume Yesu Kristo anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Ndani ya kabila la Yuda anatokea Simba wa kabila la Yuda, alafu mataifa wanabarikiwa kupitia pale kwenye uzao wa Ibrahimu. Watoto alisemwa sana na Penina, kwa nini hana watoto? Yule mwanamke alipiga magoti akimwangalia Bwana, tumbo lake likaja kupata mtoto anayeitwa Samueli, aliyekuwa nabii wa uamsho baada ya hekalu kuharibiwa na watoto wa Eli na Elia. Tunaona anazaliwa Samueli ambaye ni nabii mkubwa aliyeleta uamsho na akafungua chuo cha manabii. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunamuona Manoa na mke wake walikuwa hawezi kupata watoto, lakini ndani ya tumbo la mke wa Manoa alikuwepo Samsoni ndani, aliyekuwa mwamuzi wa Israeli. Lakini tunamuona Elizabeth aliyekuwa hawezi pata mtoto, ndani yake alikuwepo Yohana aliyekuwa mtangulizi wa Yesu. Usiogope shida ya uzao ulionayo, ndani yako kuna mtu mkubwa. Ninakuombea neema baada ya siku ya leo, ilo tumbo lako litabeba mtoto aliyekusudiwa na Bwana. Inawezekana ni msaada ndani ya taifa la Tanzania, inawezekana anaenda kuwa msaada kwenye ulimwengu wa leo. Ninakuombea neema, hautatoka kama ulivyokuja. Kama unaamini sema amina katika jina la Yesu. Hiyo ni kawaida, na Mungu anafanya namna hiyo, na Mungu anafanya namna hiyo. Na sasa nataka nirejee wakati ambapo ametabiriwa Yesu. Kuna vitu nataka niviongee mara moja hapa ili uweze kuvielewa. Unajua hii dunia inakuwaga na maswali ya ajabu sana. Kuna watu wanajiuliza, hivi Yesu kweli ni hakika au tunadanganywa danganywa? Sikiliza, Nabii Isaya akatoa unabii wake. Baada ya kutoa unabii, ilipita miaka zaidi ya 700 ule unabii ukatokea wakati Kaisari wa kwanza wa dola ya Rumi anatawala, Kaisari Augusto. Tukumbuke dola ya Rumi, tukumbuke unabii wa kibiblia walikuwa wametabiria kwa habari ya dola zitakazoshika ulimwengu. Dola ya kwanza ilianzia Babeli, ya pili ikawa Wamedi na Wajemi, ya tatu ikawa Ugiriki Uyunani, chini ya Alexander Mkuu. Alexander akafa, ikainuka dola ya Rumi. Ndani ya dola ya Rumi wakati wa Kaisari Augusto akazaliwa Yesu, kipindi cha Herode Mkuu anapotawala pale Israeli. Wakati huo ndio wakati ambao Yesu alizaliwa. Baada ya Yesu kuzaliwa, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Alikuja kutimiza kusudi lake. Tunaona Yesu akaishi ule mwaka wa 33 na nusu. Yesu akatimiza kusudi, akaingizwa pale Golgotha, akapigiliwa kwenye msalaba, akapigiliwa kwenye msalaba ili kukomboa maisha ya wanadamu, ili kutimiza agano ya kile ambacho ametumwa kukifanya. Ule mwaka 33 ile jambo lilitimia. Lakini kabla sijaendelea kueleza, nataka nikuonyeshe vitu Yesu alivifanya wakati damu inamwagika kwenye mwili wake. Damu yote ya Yesu iliyokuwa kwenye mwili wake, ile ni damu ya kiagano. Damu ya Yesu ilimwagika kwa mara ya kwanza wakati anatahiriwa, ile damu ikatoka. Wakati ile damu inatoka, Yesu alikuwa anawatenga watu na mila zao na desturi zao. Inawezekana hapa kuna desturi za Wasagara sikatai, kuna desturi za Wakiguru sikatai, kuna desturi za Waluguru sikatai, lakini yuko yeye ambaye ile damu ilipokuwa inamwagika wakati wa kutahiriwa, alikuwa anatangaza kwa damu yake mwenyewe watu wataondolewa kwenye mila zao, kwenye desturi zao, kwenye matambiko yao. Hata kama umeteswa na matambiko yenu, ninakuhakikishia iko damu ya Yesu inaweza kutoa kwenye hayo matambiko, lakini damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya pili. Wakati Yesu amepanda mlimani kuomba, Biblia imeandikwa bahari yake ikageuka kuwa kama matone ya damu. Yale matone ya damu yakamwagika kwenye ardhi. Rekoshatakata redisebrakata. Wakati ile damu inamwagika, Yesu alikuwa na Mungu alikuwa anashughulika na laana ya ardhi. Wakati Biblia inatangaza kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba Ardhi imelaaniwa, alikuwa anashughulikia ile laana ya kwenye ardhi, lakini damu ya Yesu inamwagika tena kwa mara ya tatu. Wakati Yesu amepelekwa kwa Pontio Pilato, wakati amepelekwa kule ili apewe adhabu, Yesu akapigwa, akapigwa mijeledi, akapigwa mijeledi, ile nyama ikapasuka, ile mishipa ikapasuka, damu ikatoka. Yesu akalia, akalia, lakini maana wakati ile anapigwa, ndiposa Biblia inatimia, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndoa yako imepona, biashara yako imepona, afya yako imepona, kila kitu chako kimepona, maana alishapigwa. Leo tunakamilisha kile alichokifanya. Utaondoka na afya yako, utaondoka na macho yako, utaondoka ukiwa mzima, maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya nne. Wakati Yesu amepelekwa msalabani, anapigwa, anapigwa misumari kwenye mikono yake, ile misumari mirefu ikapasua mishipa ya mikono, damu ikamwagika. Wakati damu inamwagika, ndipo andiko linalosema kazi za mikono yako zitabarikiwa. Alikuwa anashughulika na kazi za mikono yako, ofisi yako imebarikiwa, shamba lako limebarikiwa, kwa sababu Yesu alishashughulika. Lakini awamu nyingine damu ya Yesu inamwagika. Wakati Yesu anapigiliwa misumari kwenye miguu yake, ile misumari ikapenya, ikapenya, ikatoboa mishipa, ile mishipa ikapasuka, ile damu ikatoka. Wakati damu inatoka, ndiposa neno ambalo aliambiwa Yoshua, kila mtakapokanyaga nimewapa kumiliki. Bwana anakupa kumiliki Kilosa, Bwana anakupa kumiliki Tanzania, Bwana anakupa kumiliki eneo utakaloenda, halitakukataa. Ni kweli hapo kabla walikuwa unakataliwa, nakutangazia leo hautakataliwa tena. Wanaume hawatakukataa, maana umekaa miaka mingi haujaolewa, kibali kitatembea na wewe. Lakini awamu nyingine damu ya Yesu inamwagika. Wakati Yesu anawekewa taji ya miiba kwenye kichwa chake, ile mishipa kwenye eneo la kichwa, mishipa inapasuka. Wakati inapasuka, ndiposa anashughulika na ufahamu wa mwanadamu, anashughulikia akili ya mwanadamu. Akili ni ya msingi sana, na ndio maana Mungu aliiumba. Unapoona ili jukwaa ambalo nimesimama, kuna akili ya mtu ilitumika. Unapoona microphone niliyoishika, kuna akili ya mtu ilitumika. Unapoona magari yanatembea, kuna akili ilitumika. Nguo uliyovaa, kuna akili ilitumika. Alikuwa anashughulika na kifungo cha akili. Ndio maana maarifa kuongezeka hayakuongezeka kabla ya Yesu, yaliongezeka baada ya Yesu. Maana Yesu alikuja kushughulika na kifungo cha akili. Leo mpaka tumefika kwenye teknolojia ya AI, artificial intelligence. Hiyo ni kwa sababu alishughulikia kifungo cha akili. Maana shetani alipomwingizia mwanadamu dhambi alifunga akili. Na leo nakwambia, kama akili yako iliibiwa, kama akili yako na mahali inatumika, leo inakurudia, leo inarejea kwenye kichwa chako. Utatumia akili yako kutengeneza biashara, utatumia akili yako kuunda makampuni, utatumia akili yako kulima mashamba makubwa, utatumia akili yako, utatumia akili yako kujenga nyumba yako, utatumia akili yako kuongeza mtaji wa biashara yako, utatumia akili yako mwanafunzi, ukiwa darasani, hakuna atakayeiba, hakuna atakayetumia kinyume na wewe. Lakini damu ya Yesu inamwagika tena kwa mara nyingine, inamwagika kwa mara nyingine. Wakati wanajaribu kana kwamba amekufa hajafa, wakamchoma kwenye ubavu, kwenye ubavu wa kushoto, akachomwa, akachomwa Yesu, akachomwa, akachomwa. Ndiposa kuna vitu vinatokea. Ile jambo la kinabii, na jambo la kwanza linalotokea, alikuwa anakomboa familia, kwa sababu yule Eva alitoka kwenye ubavu wa Adamu. Ndoa yako ilishughulikiwa mwanaume, ndoa yako ilishughulikiwa mwanamke. Lakini jambo la pili, alikuwa anawazaa mataifa ili wote tuokolewe kwa damu ya msalaba. Hakuna ondoleo la dhambi kwa Mtu mwingine yeyote isipokuwa Yesu wa Nazareti, ambaye siku ya leo tunaazimisha alivyozaliwa. Huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye. Imetosha kuabudu mizimu, imetosha kutembea kwenye matambiko, imetosha kuelekea wataalamu wa kienyeji, imetosha kutembea na majini, imetosha, imetosha. Amebaki mwanaume mmoja ambaye ni Yesu. Kama unakubali sema amina, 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 amina.
Unasema nataka kumpokea Imanueli, inua mikono yako juu. Asante, usiogope. Asante, usiogope. Yeyote unasema nataka kumpokea huyu Yesu, huyu Yesu awe kwenye maisha yangu. Ndani yako unasikia hatia ya dhambi, unasema namtaka Yesu. Don't worry, don't worry, be free, be free, be free. Uwe huru kabisa. Kuna mtembeo mkubwa wa Mungu hapa. Ragana Asheda. Yes, asante. Asante.
Tunavunja nira ya uchawi, tunavunja nira ya uchawi, tunavunja nira ya uchawi, tunavunja nira ya uchawi, hiyo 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 nira ya uchawi. Haya ikuachie, haya ikuachie, haya ikuachie, haya ikuachie, haya ikuachie, nira ya uchawi, achia.